Rafdeka.
Waswahili, kuna jambo hapa kutokana na show ya jana iliyofanyika pale kunako Tanganyika Packers, show ya Samia Serengeti Festival.
Naam.
Bwana, show ile katika one of the show ambayo iliumiza sana ni show ya Dogo Pattern na Zuchu. Hiyo ndio show pendwa sana mpaka sasa hivi inazungumziwa mpaka muda huu.
Sasa Mswahilina, unaambiwa ile show imezua maswali mengi, question mark, wazungu wanakwambia maswali ni mengi kweli kweli, maana ile show ukiifuatilia vizuri unaweza ukajiuliza huyu Dogo Pattern ni Wasafi ama Zuchu gang, Zuchu gang.
Anasema
Lakini mambo ni mengi sana ambayo yamezuka Mswahilina kupitia show ile pale, kama ulivyotangulia kusema awali kwamba show ilikuwa ni jana pale Tanganyika Packers katika ule usiku wa Samia, Serengeti Festival, na Dogo Pattern aliamsha kinoma noma na Zuchu mwenyewe amekubali mtiti, lakini katika yale yanayozungumzwa
Serengeti Festival. Kuna hili jengele hapa Kogwa. Bwana Mwijaku ameingilia kati ili swala kwamba huyu dogo sasa ni kwamba kuna mambo alizuka pale kwamba ni WCB ama ni Good People Gang ambayo ni ya Zuchu. Kwa kuna maneno ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na mimi naenda kunukuu jamani, akiwa ameweka caption hapa, akiwa ameposti picha hii ya Zuchu na kuweka caption akisema hivi Mwijaku: naweza kusema Zuchu, uwezo wako wa kumintroduce Dogo Pattern ni ishara tosha kuwa unaweza kufungua geng yako. Umempa nguvu Dogo, ameonesha ukubwa wake. Nashukuru. Anasema nashauri fungua taasisi yako, achana na muasherati yule anakuchelewesha.
Hayo ndiyo maneno ya Mwijaku kupitia hiyo post, lakini ya kuishia hapo, aliendelea.
Akasema tena, you did it official Zuchu, umeonesha ukubwa wako wa kuibua kipaji cha Dogo Pattern, anzisha lebo yako. Mimi nitaweka bilioni 1, nitaweka pesa bilioni 1.
Bilionea Mwijaku ametangaza donge nono endapo ambapo Zuchu ataweza kuanzisha geng yake. Lakini hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaposti Mwijaku akijaribu kumpongeza kwa ile jitihada ama kwa show kubwa ambayo alifanya usiku wa jana, ambapo usiku wa jana ulikuwa na mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo hayo ni jambo hili hapa. Lakini pia kama sisi wafuatiliaji wa masuala ya entertainment, hivi Mswahilina umeangalia vizuri kwenye chat ya ile nyimbo mpaka sasa hivi ina viewers wangapi kwanza?
Nimeangalia kwenye official mpaka sasa hivi na viewers 167,000, ambapo ni viewers wa ile nyimbo yao waliofanya na yule Dogo Sajenti ambao waligombana, Dogo Sajenti na huyu hapa Pattern, ule wimbo wao wa Salio ambao walifanya pamoja, baadaye akaja kufanya remix na Mario.
Si haba.
Wimbo ule una viewers 127,000 ambao ni baada ya mwezi mmoja, baada ya mwezi mmoja na siku kadhaa. Lakini hii nyimbo siku moja tu imefikisha viewers 162,000. Maana yake ni ishara kubwa sana kwamba Dogo amefanya kitu kizuri sana na ameshakuwa mtu ambaye watu wanamfuatilia kwa sana. Lakini
Lakini question iko sehemu bado kuna question. Tumeona WCB kwenye cover ya ngoma ya official song.
kuna cover ya ile nyimbo ya official song ya Wasafi
WCB, watu wanajaribu kuuliza WCB kwenye official song imetafuta nini pale ama imefata nini pale? Maana hayo ni maswali ya watu ya waja wanajaribu kuuliza, huyu dogo mmeingia naye mkataba ama kutaka tu na nyinyi kujipromote kutembelea upepo wake?
Tunachofahamu sisi ni kwamba Zuchu kamtoa huyu kijana, lakini Zuchu ana gang yake inaitwa Good People Gang, na ndio kitu ambacho Mwijaku amejaribu kusema hapa kwamba ana uwezo wa kuweza kusimama peke yake. Sasa Mwasherati Mwambino anamchelewesha, lakini pia hili jambo mimi naweza nikalizungumzia kwa namna hii Bwana Kogo kwamba hiyo lebo ya WCB Wasafi pengine ni kwa sababu Zuchu bado yuko WCB Wasafi, hajatoka kwenye lebo, japokuwa tunaona ile Good People Gang ambayo ipo, ile Good People Gang ndio ya kwake sasa ya Zuchu, lakini haijakuwa rasmi bado.
Ya Zuchu. Sasa maswali ya waja, anajaribu kuwazungumzia waja ambao wana kidogo wana mantiki katika hili swali la msingi. Tunauliza WCB imehusikaje? Imehusikaje kwa huyu dogo?
Kogwa, nimekwambia hapo kwa sababu Zuchu hajatoka chini ya lebo ya WCB, ndio maana hata katika kuweka hiyo lebo wameweka lebo ya WCB kama kwamba ni moja kati ya project zao. Inawezekana sisi hatuoni support ya WCB, lakini WCB wameweka support yao kubwa kwa hiyo dogo hapo kupitia Zuchu.
Na ndio maana
Bado pana walakini, lakini unajua support siku zote, unapozungumzia support na hii ni biashara mzee. Na kama biashara tulihitaji tuone maandishi. Unajua unapotumia lebo kubwa kama WCB alafu unasema tu ni support, mwisho wa siku wasije wakasema dogo mapato 1 2 3. Sisi tunajaribu kuhoji kama waja, na hii kama wanaona WCB nembo zao, logo zao, lebo inaweza ikakaa kwa huyu dogo, basi wamsajili dogo.
Kuna uwezekano mkubwa kwamba Dogo atasajiliwa Wasafi na atakuwa msanii wa Wasafi hivi karibuni, kwa sababu hiyo ni ishara njema sana kwamba kwenye official song ameweza kuweka ile caption ya nini ya Wasafi. Lakini pia vile vile tunaona kwamba support ya wasanii wa Wasafi kama vile D Voice.
Mimi nitakukanusha hapo.
Yeah.
Asijiziuke sana. Asijiziuke sana kwa maana kwamba kuachiwa funguo ya chumba maana yake sio ndo kutangaziwa ndoa. Mwanamke unapomwachia funguo ya chumba maana yake sio kwamba umemtangazia ndoa. Ndoa ni makubaliano, waingie makubaliano. Hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yamejaribu kuulizwa na waja, na sisi tumeyaletea kama yalivyo na tumejaribu kuyachanganua hapa kinagaubaga tupate muafaka wa hili swala. Lakini performance kama performance ilikuwa ni nzuri na Zuchu ameplay part kubwa sana na tunampongeza. Tumeona Zuchu ameperform mpaka anataka kuanguka ndugu yangu.
Yeah, of course katika ile show kuna vitu vingi sana vimetokea na one of the kitu ambacho kilitokea ilikuwa ni Zuchu kudondoka kwa bahati mbaya pale jukwaani, na watu wakacomment na kusema kwamba Zuchu kweli afande. Maana huo wimbo bwana wa afande, lakini kweli Zuchu ameonyesha uafande baada ya kudondoka na kuinuka na kuendelea na show kama hakikutokea kitu. Watu walicheka kimtindo, lakini ameonyesha uafande kweli kweli bwana Kogwa.
Naam.
Lakini kubwa zaidi tunaingia kwenye comments za ambazo kuna ile post ya Mwijaku, watu wameweza kucomment vitu mbalimbali jamani.
Naam.
Watu wamecomment mambo, wamemkandia, wamemsema vibaya Mwijaku kwa kuingilia hiyo mada. Hebu tusome hapa kama walivyosoma.
Hebu tusome Mswahili na tuone watu waja wamesema nini, maana waja nao hawaishi kusema.
Bwana huyu anaitwa Mr. Mwanya, mnamfahamu Mr. Mwanya, anasema hivi: kaka, hebu pumzisha Komwe na mama wa Kichaga. Si kesho utamposti asubuhi? Lakini bwana huyu mwingine anasema, huyu anaitwa I am Mario. Jamani Mario huyu. Mario alichokiandika hapa. Jamani, wewe mbona kila ukichepuka unakamatwa?
Hilo ni swali amejaribu kumuuliza Mwijaku. Kama ninavyofahamu Mwijaku ana kesi mpaka sasa hivi na hajamaliza kesi yake, hajaimaliza kesi yake, lakini Mario amejaribu kumuuliza hapo, wewe mbona kila unajua Mwijaku amekamatwa zaidi ya mara tatu
Ya, nafahamu amekamatwa zaidi ya mara tatu kwa ajili ya kesi.
Lakini anyway sio agenda na mada yake tutamrudia, lakini kubwa zaidi tuko na Zuchu pamoja na Dogo Patten.
Kuna hili hapa anasema hivi, Mwijaku lala kaka yangu, buga haiwezi kuwa kiba. Jamani, kuna maneno jamani huku. Jamani, haya ni maneno kadhaa ambayo tumeweza kuyasoma kwenye comments, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Zuchu amemtoa huyu dogo, lakini dogo ni WCB amesainiwa ama ni Good People Gang ya Zuchu. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe.
Subscribe.